Hello viewers, mambo, habari zenyu? Watu wananiuliza, wananiambia wana hamu sana ya kuona mabanda yangu. Nina hamu sana ya kuona mabanda yako, umeyajengaje? Sasa nataka nimpe view mtazamaji wangu mpenzi wa Kadala TV jibu namna mabanda yangu yapo. Hili ndo jengo naliona, Ni nyumba kabisa. Hii ni nyumba kabisa ya kuishi. Ina vyumba vinne. Vyumba viwili, kile cha kwanza kile nakimulika chote kile pale penye mzigo pale mweupe ule. Kile ndo chumba cha kwanza kinaingia kuku 300. Chumba cha pili hiki hapa nacho kinaingia kuku 300. Chumba cha tatu hiki hapa kinaingia kuku 200 na kitu, hata na 50. Na chumba cha nne hiki hapa kinaingia kuku 100 mpaka 120 au 30. Hiki nilikijenga maalum kwa ajili ya mbuzi. Chumba hiki nilikitenga maalum kwa ajili ya mbuzi. Nilikitenga maalum kwa ajili ya mbuzi chumba hiki hapa. Lakini baadaye nikaona harufu ya kinyesi cha mbuzi na kuku havina uhusiano. Mbuzi wanakojoa mikojo sana, harufu kali inaenda kwa kuku, na unajua upepo wangu, kwangu upepo unatoka huku unaelekea huku na ndiko kwenye vyumba vingine. Nikaamua kuwahamisha mbuzi. Kwa hiyo hapa huwa nawaweka kuku wa kienyeji ambao saizi wengi wao wako nje na wengine wanaruka huko juu, kama hao wengine wameenda kuzurula huko. Hao wanaitwa go away chicken. Unaona huko juu hakuna dari, kwa hiyo wanaruka, wameenda vyumba vingine huko kuzurula. Ni kuku wa kienyeji kabisa pure, wengine hawa hapa. Kwa hiyo hiki ndo chumba cha kwanza. Na hapa unavyoona hii stand, nafikiri unaona huo mkeka hapo juu. Sasa angalia kuanzia hapo kwenye mkeka mpaka kushuka chini. Unaona hiyo distance? Mimi sio mtaalamu sana wa vipimo, lakini pia sio mtaalamu sana wa hesabu. Kwa hiyo huwa sipendi sana kuzungumzia mambo ya vipimo nisiwadanganye watu. Hata kwenye upimaji wa chakula sijui gram sijui nini, mimi sijui kwa sababu sina mzani. Ningekuwa na mzani ningejaribu. Of course hamna kitu mtu anashindwa kama anaamua kukisoma. Lakini sijakusudia na sijanunua mzani, na mpango wa kununua mzani kwa sababu nataka nianze kuchinja nguruwe na kuuza. So nyama. Sasa hapa kutoka kwenye hiki kitanda hapa, ninamaanisha hapa kushuka hapa chini, mimi pia na unene wangu naweza nikaingia mpaka uvunguni kule ndani, nikavuta mbolea nikaitoa nje. Kwa hiyo mimi nilipima hivi, wewe utapima unavyotaka wewe. Wewe hapo utapima vile unataka wewe. Kwa hiyo unapima kutoka ardhi kwenda juu, kama itakufika kiunoni, itakufika kifuani, ni wewe, ili mradi tu uwe na uwezo wa kuinama kule chini na kuvuta mbolea. Maana kule chini mbolea ndio inadondoka. Unaweza kuona hapa juu hamna uchafu mwingi, na sijaweka wavu hapa. Hapa niliweka tu mabanzi, kwa hiyo kuna vipenyo vya njia zile za mabanzi, uchafu unadondoka chini. Unaona? Kwa hiyo hiki ndio chumba cha nne ambacho ni kidogo kuliko vyote. So chumba hiki cha tatu kina kuku. Unaweza ukawaona wale pale, sio wengi sana, maana ndo hiki chumba ndo kuku nilikuwa nauza. Unaona wale pale, wale pale ni Kroiler na wanataga. Lakini chumba cha pili ambacho nimekwambia wanaingia kuku 300 ni hiki hapa. Unaweza ukaona kina mapana makubwa sana, na unaweza ukauona mkeka ule pale ni wa blue. Nilisema kwenye somo lile kwamba mkeka wangu mimi ni wa blue. Kwa hiyo kuna wa kijani, kuna wa njano, ni wewe unavyotaka. Hii ni waya, lakini kuna plastiki pia ya chicken wire, chicken wire ambayo ina vidraft hivi vidogo vidogo. Unaweza kununua wewe. Huo unatoka China. Ni mgumu mgumu vile, lakini mimi siko tu interested nao, na kwa sababu mabanda mimi tayari nishajenga muda mrefu. Unaweza kuona mkeka umeanzia hapo, lakini huku chini unaweza ukaona mpaka kule mwisho kabisa. Unaona huku chini mimi nainama na ninavuta mbolea hapa, kwa sababu nimetandika wavu wa waya meshi. Meshi nililokuwa nazisema ni hizi hapa. Unatanguliza hizi meshi baada ya kufanya bundling ya hizi mbao kwenye floor yako pale, unatanguliza hizi meshi, alafu juu ya hizi meshi ndo unaweka ile chicken wire hiyo ya blue. Sijui kama nimeeleweka hapo. Na chumba ni kikubwa kama unavyoona, kikubwa sana hiki chumba. Hiki ni cha tatu au cha pili kutoka mwanzo huko ninakoelekea. Nilipoanza kuhesabia hiki kilikuwa ni cha pili, na ndio maana nasema cha pili. Tunaelewana eh? Na nimeweka komeo na nimefunga. Hapa pote pako wazi. Hapa pote pako wazi. Yaani ukubwa wa chumba, mlango wa chumba pote pako wazi. Nimeweka meshi tu ili hewa iweze kuingia na kutoka. Lakini kule kuna dirisha kubwa sana kule mwishoni, nafikiri unaona kule. Kuna dirisha kubwa sana kule. Hapa kwa sababu katikati kuna dirisha moja tu lile kule la nyuma. Unaona huu wote ni wavu. Kuanzia juu ni wavu. Kwa hiyo hapa hakuna shida na mvua haiingii humo ndani. Labda nikuonyeshe hapa nje nimeweka tu mfereji wa maji ili uwe unapeleka maji huku chini. Chumba cha kwanza ndo hiki hapa. Hiki sasa hakina kuku. Wapo tu wawili watatu, wale wagonjwa ndio huwa nawatenga huku. Hao wa chini hapa ni kanga, unaweza ukawaona. Lakini kuna wa kienyeji kama nilivyosema wanaruka kutoka kule mwanzoni wanakuja hadi huku. Hapa nina kanga hawa hapa, nafikiri unawaona, na wengine wameenda kujificha sijui wapi. Hiki sasa ndo chumba cha kwanza. Napanda ngazi pale. Vyumba vyote viko, kasoro cha mwisho tu hakina ngazi. Lakini vyumba vyote vilivyofuata hapa vitatu napanda ngazi hapa. Na hapa ndo mlangoni. Unaweza ukaona huu mlango wote nimeuziba na mesh. Unaona eh? Nimeuziba na mesh wote, alafu nimekuja tu kutengeneza pattern ya mlango tu hii hapa. Mlango huu hapa na ufungua hapa tu. Unaona eh? Hapa tu na ufungua, lakini huku kwingine kote nimeziba kwa mesh ili kuleta hewa, kuruhusu hewa kwa kuku wasipate shida. Hapa ninapoingia sasa ninapanda ngazi. Hizi ndo ngazi zangu. Naweza ukaona mguu wangu huu pamechimbuka kidogo hapa, simenti imetoka. Napanda ngazi ya kwanza, napanda ngazi ya pili, napanda ngazi ya tatu. Unaweza ukaona hii ndo floor ya banda langu. Nilipokuwa nasema kwamba unapiga mbao bandering. Bandering ndio hizi mbao unaona zimepigwa kwa square meter. Unaona eh? Kwa hiyo fundi wako anaweka kwanza hizo nguzo. Nafikiri unaziona nguzo hizo chini. Unaona hizo nguzo zilivyo nene? Hizi nguzo zinakata miaka 10, haziozi kwa sababu ni nene. Alafu ni mti wa pori. Kwa hiyo ukiweka nguzo zako, unaona hapa sasa mimi na nguzo ngapi? Mstari wa kwanza nguzo 3, wa pili 3, wa 4 3. Nafikiri nina nguzo 12. Kwa hiyo chumba hiki na hiki nguzo 12 chini. Alafu juu sasa ndo unatandika nini? Unatandika waya mesh ya kwanza. Nasema waya mesh ni hii hapa ambayo tunatumia hata kwenye madirisha ya nyumba. Hii ni waya mesh kubwa. Wapo kama kuku wako wakubwa unaweza ukatumia waya mesh hii tu peke yake, hii hapa peke yake. Lakini pia ni riski kwa kuku, anaweza tu akavunjika mguu pale akikosea au akijaa katika kusukumana. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hii ndo floor. Na hapa tayari niko ndani. Pale chini unaona kanga wale, unawaona kuku wale, unaona kinyesi kilivyojaa pale chini. Na hapa ndani unapaona pako safi. Unaona sasa mimi banda langu sasa hivi nimetumia na miaka 2 toka nimelipiga, toka jipya. Sijalikarabati bado. Na ukarabati wangu hapa sio mbao, sio nguzo. Ukarabati wangu mimi hapa ni nini? Ni ukarabati wangu mimi hapa ni mesh ya chickens. Kwa sababu mesh ya chickens imelikalika hivi. Unaweza kuona humu nimeunganisha kwa kamba kwa sababu zimelikalika hivi. Kwa hiyo ni sehemu chache sana na ndio wala sio shida, naweza nikakaa nalo hata mwaka mzima tena na miaka 2 tena na ikawa salama kabisa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hapa ndo floor yangu.
Nimekujibu kakaangu, maana umesema natamani sana nione banda lako. Natamani sana. Sasa huku mwishoni nimetengeneza vitindia, wangoni tunaita vitindia au vikapu vya kutagia. Umeona tumekinga pale chini kwa ubao ili mayai yasiserereke kurudi chini. Kwa hiyo kuku akitaka kutaga anaingia kule ndani anataga. Akitaka kutaga anaingia kule ndani anataga. Nafikiri umeona? Ya. Lakini huku pembeni nimeweka mkebe wa chakula. Unaona eh? Mkebe wa chakula kutoka mwanzo pale mpaka mwisho. Maana yake nini? Pamoja na kuwepo hivi vyombo, kuku akishakuwa wakubwa wanakula na wanahitaji nafasi. Kwa hiyo pamoja na kuwepo hivi vyombo, wakati mwingine kuku kama wako wachache unawawekea tu kwenye ule mkebe pale, wanakula, huweki tena vyombo. Unaona bwana? Ikitokea unataka kukarabati banda, unaona humo tunatia chakula, hawawezi kumwaga chakula vizuri kabisa. Ikitokea tunataka kukarabati banda, labda mbao itokee tu imevunjika, unaweza ukaikarabati. Lakini bado kwangu haijatokea. Na hapa kuna madirisha matatu kwa sababu ni chumba cha mwisho na ni kikubwa. Dirisha la kwanza hili hapa, la pili hili hapa, na la tatu hili hapa. Lakini mlango ule pale kwenye kona nafikiri unauona umejitenga pale. Lakini hapa pote pako wazi, isipokuwa nilichofanya kuna mwanandani fence. Fence hii hapa. Baada ya fence hiyo ya kwanza ya kutoka nje, kuna fence hii nimeiweka ili nini? Ili hapo pale na corridor ya kuingia hata msilowe mvua. Ningeanza banda lingi kutoka kule mwanzoni kabisa, manake hata ikinyesha mvua sina pa kujificha, nikiingia tu moja kwa moja kwenye banda. Sikutaka. Wakati mwingine nachukua magunia ya chakula kilichochanganywa tayari naweka kwenye hiyo kona hiyo, nahifadhi hapo. Kwa hiyo kazi yangu ni kuja tu kulisha na wao wanakaa hapa juu. Sio kama umenielewa kakaangu. Nimekuja kukuonyesheni banda la kisasa ambalo mimi Madam Rose natumia na ni kubwa, nyumba ya familia kabisa, nyumba ya familia kabisa kama ambavyo mnaona. Na huko ni nje, kuna matunda matunda, ndizi, pilipili, maparachichi na hivyo. Lakini kule nyuma kuna mabanda ya nguruwe, ndo hivyo. Kwa hivi ndugu zangu, hii ndo banda ambayo mimi nafugia na niko very comfortable. Kama kuku wangu wako 200 au 300 kwenye hiki chumba, sikai hata mwezi. Ndani ya wiki natoa chini hapa mbolea magunia matatu manne. Yaani kila wiki natoa mbolea. Na ndio maana unaona nyumbani kwangu greenish ni nyingi kwa sababu nina mbolea ya kutosha. Ninavuna mbolea ya kutosha kwa kweli. Ndo faida kubwa ya hili banda. Sasa hivi niko mbioni kutengeneza visima vya samaki. Chakula, kinyesi cha kuku ni chakula bora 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 cha samaki. Kwa hiyo kwa mtindo huu, banda la mtindo huu ni salama sana kwako na ni faida kwako sana, hasa katika ishu ya mnyororo wa thamani. Mbolea utaitumia kinyesi cha kuku, lakini mbolea itakutengenezea samaki bora kama lishe. Tunaelewana ndugu zanguni? Tunaelewana wapenzi? Nafikiri tumeelewana. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. So mimi sina jipya katika hili, nilitaka tu nimjibu kaka aliniuliza. Katika kumjibu yeye nikaona nisimjibu peke yake, niwajibu wengi ili kwamba wote tuweze kufaidika na kufanya maamuzi. Ukiamua kununua keji, nunua kwa sababu unazo na uamuzi pia ni wako. Lakini ukiamua kujenga simple, jenga. Yaani ukiamua kufugia kwenye floor kama hivi, wewe tu uamuzi wako. Lakini pia ukiamua kujenga banda kama hili la kisasa vizuri ambalo ni original, halitakusumbua mara kwa mara kama hizo keji wewe. Yaani kila kitu uamuzi ni wako wewe.